أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال الله تعالى: فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao kilichotangulia tulizungumza hiwar baina ruhi wa Maryam al-Adhra, majibizano baina ya Jibril alayhi salam na mama Maryam alipomshtukizia Jibril, yeye akimwona ni mwanadamu akawa na maswali na Jibril akawa na mjibu. Mwisho wakafahamiana na mama Maryam akaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempangia nini katika maisha yake. Alielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amepanga azae mtoto ambaye itakuwa ni muujiza katika ulimwengu. Baada ya kuachana na Jibril alayhi salam, Qur'ani inatuambia fahamalatu, akabeba mimba ya yule mtoto. Namna alivyobeba mimba tulieleza, nafakha Jibrilu alayhi salam fi jaybi dir'iha, Jibril alivivia kwenye nguo yake mama Maryam, kanzu yake alovaa. Fawasalat an-nafkhatu ila rahimiha, na pumzi zile za Jibril alayhi salam zilitembea mpaka kufika katika kizazi cha mama Maryam, na ikawa ni sababu ya yeye kubeba mimba ya huyu mtoto aliyebashiriwa. Alipohakikisha kwamba sasa ni mjamzito, mama Maryam alikaa na ujauzito wake ule. Alipoona kwamba unafikia wakati itadhihiri kwa watu na kujulikana kwamba yeye ni mjamzito, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fantabadhat bihi makanan qasiya, aliondoka katika mji akaenda sehemu mbali kabisa, makanan qasiyan, mahali ambapo baidan an a'yuni nnas, haonekani na watu. Yani alienda sehemu kando ambapo watu hawatamuona. Na sehemu aliyokwenda ulama wanasema huwa wadi Bait Lahm, alienda sehemu ambayo inajulikana kwa Bait Lahm. Mama Maryam aliondoka mjini pale akaenda sehemu peke yake faragha, firaran min qaumiha, ilikuwa ni kuwakimbia watu wake, bi an yuayiruha biwiladatin min ghairi zawj. Mama Maryam anaona shida kwelikweli, tabu na fedheha kwamba watu wake watamsema vibaya kwamba amezaa mimba, amejifungua mtoto bila ya kuwa na bwana, yani hajaolewa, amepata ujauzito bila shaka ni kwa njia ambayo haifai, kwa njia ya uzinifu. Hili ndio lilomfanya mama Maryam atoke pale kwenda sehemu ambayo mbali na watu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faajaaha almakhadhu ila jid'i an-nakhla, ule uchungu wa kujifungua mimba yake ile ulipomjia mama Maryam, iltajaat ila jid'i an-nakhla, alikwenda sehemu chini ya shina la mti, chini ya shina la mtende, jid'i an-nakhla. Na ulama wanasema, Imam al-Baghawi anasema kanat nakhlatan yabisatan, mtende wenyewe ulikuwa mkavu umekauka. Mama Maryam Alipohisi ule uchungu, imembidi ajilete pale, ili sababu tastanidu ilaiha wa tatamassaku biha ala waj'i alwilada, atajisaidia kuegemea lile shina la mtende na kushikilia ili ajifungue mimba yake. Mama Maryam ulipofika sasa wakati wa kujifungua, ulama wa tafsiri wanasema i'taraha fi tilka saati ma'taraha min hammin wa huznin, akajiwa na huzuni sana na mawazo mengi na makero kwelikweli, ikawa yani wacha ule uchungu wa kujifungua, ana machungu yake mengine ndani ya nafsi yake na makero juu ya mtoto yule ambaye atamzaa. Qur'ani ikafasiri namna mama huyu alivyokuwa anakerwa na hii mimba anayojifungua na mtoto huyo anayemzaa, aliposema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Mama Maryam anasema ya laitani mitu qabla hadha, laiti mimi ningekuwa nimekufa zamani kitambo, qabla hadha, kabla ya kufikia haya yanayonikuta hivi sasa, ningelikuwa sipo ulimwenguni, nimekufa, nimeondoka, nimesahauliwa. Nasiyan mansiyan. Baadhi ya kauli za ulama wanasema neno hili linasomeka mara mbili, nasiyan au nisyan mansiya. Al-Imam Al-Qurtubi anasema maana an-nisyu fi kalam al-Arab الشيء الحقير الذي لا يتألم لفقده. An-nisyu ni kitu ambacho hakina thamani, hata kikipotea mtu hata hashughuliki kukitafuta. Maana an-nis, tasema ningekuwa mimi sina thamani yoyote, yani ningekuwa ni kitu kingine. Laitani kuntu udan la yubahu lahu, hata afadhali ingekuwa ni mti tu usiokuwa na umuhimu wowote, kitu ambacho mtu hata kikimwanguka hana shughuli nacho. Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Anazungumza haya maneno kwa uchungu mkubwa sana na huzuni kwamba huyu mtoto ninayemzaa mimi niseme nini kwa watu. Imam Ibn Kathir anasema wa innama qalat dhalik liannaha arafat anna an-nasa la yusaddiquha fi khabariha. Alizungumza haya maneno mama Maryam kwa sababu anaelewa vizuri sana kwamba watu hata aseme nini hawatamwamini, atakubaliwa vipi maneno yake, atajitetea na nini? Abada ma kanat indahum abidatan nasikatan tusbihu ahiratan zaniya. Mama Maryam anavyojulikana uchamungu wake na sifa kubwa alionayo na ibada alizokuwa nazo, ageuke tu ghafla awe ni mwanamke mzinifu muhuni mpaka anazaa mtoto bila bwana, yani anazaa mimba na yeye hana mume. Hili ni swala gumu sana Mama Maryam kuona kwamba ni jambo litaharibu yani heshima yake na sharafu yake. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo limemletea kero. Al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani anasema hapa, angalia huyu mama alivyokuwa mcha Mungu. Qalat ma qalat wa hiya ta'lam ma kana bainaha wa baina Jibril alayhi salam min alwa'd alkarim. Anazungumza hivi wakati yeye anaelewa vizuri kwamba Jibrili alimtamkia akamwambia, wa kana amran maqdiya, huyu mtoto au hii mimba utakayoibeba wewe Mwenyezi Mungu ashahukumu, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amepanga utabeba hii mimba na uzae huyu mtoto awe ni muujiza katika ulimwengu huu.
Alihakikishiwa na Jibril alayhi salam. Lakini pamoja na ahadi hiyo, bado mama Maryam nafsi yake inamuma, bado anaona kwamba ni jambo zito sana kwake, mpaka amehama mjini pale, na anazungumza haya maneno akitamani angelikuwa amekufa. Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kuonekana namna hili jambo lilivyomgutusha mama Maryam na kumnyima raha mpaka anatamani kifo. Katika Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yatamannayanna ahadukum almauta lidhurrin nazala bihi, ni makosa mmoja wenu kutamani kufa kwa sababu ya shida au dhiki ambayo imefika, asifanye hivyo. La yatamannayanna, Mtume anakataa kabisa, usisubutu kutamani kufa lidhurrin nazala bihi, kwa sababu ya shida, dhiki ambayo iliyompata. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kana la budda mutamanniyan, ikiwa basi hamna budi, mtu amefikia hapo, amesongwa kabisa, falyaqul allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li, aseme ya Rab, mimi nakuomba ikiwa kubaki hai mimi ni bora, basi nijalie niishi, na ikiwa kufa ni bora kwangu mimi, ni kheri kwangu, basi afadhali niondoke ulimwenguni. Yani amwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyoamua, asiombe kwamba mimi afadhali nife, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kheri basi uhai wangu uwe mrefu, kama kufa ni kheri afadhali niondoke ulimwenguni. Hivi ndivyo anavyotakiwa mu'min. Sasa mama Maryam anaomba kifo maskini, na pamoja na Jibril alimthibitishia kwamba Mwenyezi Mungu alipanga hilo na ni lazima litakuwa, lakini anajua kwamba hili si suala dogo kwa Bani Israil, itakuwa ni kesi ngumu kwake. Hapa Qur'an inatueleza Jibril alayhi salam jaaha maratan thaniyatan, imebidi Jibril ateremke tena mara ya pili, arudi tena kwa mama Maryam. Alivyomuona hali yake na maneno anayoyazungumza, angalau kumtuliza nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanadaha min tahtiha, fanadaha, akamwita akiwa chini yake. Baadhi ya riwaya katika vitabu vya tafsiri wanasema kanat Maryam fi makani almurtafi, ma Maryam alikuwa yuko juu kidogo mahali pa mlima, sehemu lile shina la mtende aliloegemea. Jibril alipokuja akawa yuko chini. Baadhi ya kauli za mufassirin wanasema haya maneno yalikuja baada yeye kujifungua, lakini jumhur, kauli ambayo ina nguvu zaidi ni Jibril alayhi salam ndiye aliyezungumza naye. Alimwita mama Maryam akamwambia, alla tahzani, kwa nini uhuzunike hivyo mpaka unatamani kufa? Ni lipi ambalo la kuhuzunisha wewe, limekunyima raha na unadhiki nafsi yako? Alla tahzani, ikiwa ni huyu mtoto utakayemzaa ndio anakuhuzunisha, la tahzani min hadha alghulam, asikuhuzunishe hivyo huyu mtoto. Inna hadha alghulama alladhi satalidinahu yakunu dhikruhu adhimun fil afaq, huyu mtoto ambaye wewe huna raha kujifungua kumzaa mtoto huyu, ni mtoto ambaye atakuwa na jina kubwa ulimwenguni, ni mtoto ambaye wewe utatukuka sababu yake, jina lako litakuwa kubwa katika ulimwengu sababu ya huyu kijana ambaye wewe utamzaa. Alla tahzani, huyu mtoto asikuhuzunishe. Hii ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Jibril alayhi salam, ulama wanasema fadaraba al-ardha birijlihi fatafajjara jadwalu ma.
Jibril akapiga ardhi na mguu wake, ile sehemu kukatoka maji, kutoka jicho la maji. Jibril alayhi salam akamwambia, angalia, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah subhanahu wa ta'ala amekuletea maji haya, maji ambayo utakunwa, utaoga, maji ambayo matamu kabisa. Alafu Jibril alayhi salam akamwambia baada ya mama Maryam atakapojifungua, akamwambia wahuzi ilaiki bijid'i nakhla, yani litikise shina hili la mti. Au baadhi ya ulama ni kwamba haya maneno Jibril alikuja baada ya mama Maryam amejifungua, akamwonyesha yale maji na akamwambia maneno haya. Kwa hiyo akamwamuru kwamba wahuzi ilaiki bijid'i nakhla, litikise shina la mtende hili, tusaqit alayki rutaban janiyan, litakuangushia tende ambazo laini, ambazo zimeiva, yani itakuwa ni chakula, utakula tende hizi na maji ndio haya hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekurahisishia usipate tabu. Ikiwa ni maji hakuna, itakuwa unakunywa maji haya, na wewe mwenyewe utaoga maji haya ujisafishe, na chakula utakula hizi tende. Tumesema lile shina aliloliegemea mama Maryam, kanat nakhlatan yabisa, ilikuwa ni mtende umekauka, hauna uhai. Mufassirin wanasema amaraha Allahu bihazzi jid'i nakhla au bihazziha, Mwenyezi Mungu alimwamuru alitikise lile shina la mtende, litara ayatan ukhra, Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha muujiza wa pili, maajabu, baada ya kuona maji yaliyotokezea katika ardhi. Pale alipo ni mahali kavu kabisa, mara kumetoka maji, maji safi ya kunywa. Mwenyezi Mungu akamuonyesha maajabu yale. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumtuliza nafsi yake kwa jambo lingine. Alimwamuru atikise lile shina la mtende, ashuhudie kwa macho yake fi ihyaiha, fi ihyai almawat, namna gani mti uliokauka mkavu unaweza kurudi ukawa hai. Mama Maryam anauona ule mti ni mkavu kabisa. Alipoambiwa kuutikisa ule mtende na alipofanya hivyo, ule mti ukarudi ukawa na uhai wake, ukarudi ukawa mbichi na ukawa na tende ambazo zitaanguka na iwe chakula kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwonyesha namna gani alivyompangia mambo ambayo makubwa na utukufu alionao kwake. Kwa hivyo Mama Maryam aliamriwa hapa min babi akhdh al-asbab. Kwa njia nyingine alikuwa hana nguvu la kutikisa lile shina la mtende, naye amejifungua tu, ila tu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha yani sababu kwamba wewe ufanye ile sababu alafu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mama Maryam akatayarishiwa mazingira kama haya, na kisha akaambiwa baada ya kujifungua mtoto wako utambeba huyu mtoto uende naye kwa watu wako. Mama Maryam hapa alishtuka sana, nitaenda vipi na mtoto huyu na niwaambie nini Bani Israili? Lakini Jibril alayhi salam alimweleza yale atakayosema, atajitetea vipi kwa Bani Israili kupatikana huyu mtoto na amekuja naye na hana mume. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.